Huku kauli mbiu hii ikitawala, kina dada wamejitokeza kulaani vikali madai ya kuhusika kwao katika uharibifu wa watoto kufuatia ufichuzi uliotolewa na shirika la BBC. Caroline Njoroge amewarai wadau mbalimbali kujitokeza kuwasaidia watoto walioathirika.
Najulikana kama Bi Caroline Njoroge na mimi ni Mkenya. Siku ya leo tumekusanyika hapa manake tunajua kuna documentary ambayo ilikuwa imefanyika na BBC, ilikuwa inajiita Madams, ambayo ilitoa maelezo kuwa kuna watoto ambao wananyanyaswa na kuingizwa katika uuzaji wa ngono katika maeneo ya huku nchini Kenya. Tumetokelezea leo kama wazazi na kuungana na wengine ambao wanakashifu kutumia watoto vibaya kwa kuwaeka katika sehemu ambazo hawahitajiki. Tunaita na mashirika pia ambayo yanaleta ulinzi kwa watoto ambao wako katika kiwango cha chini na kusema kuwa wajitokeze ili kusaidiana na serikali kwa kuweza kuhakikisha kuwa hawa watoto wameweza kupata kuenda shuleni, wamepata masomo na maelekezo mazuri ili wawache kutumika na watu ambao wanatumia watoto vibaya kwa kuwaeka katika sehemu ambazo hazihitajiki.
Aidha, ametoa wito kwa serikali kuunda sera ambazo hazibagui mfanyikazi yeyote kulingana na kazi yake.
Na wakati ambapo mikakati inawekwa ya wafanyikazi, pia sisi tukaweze kukumbukwa kama wafanyikazi wengine wowote wa hapa nchini Kenya, manake tumejikusanya hivi tukisema kuwa dhulma ni nyingi ambazo zinapatikana katika kazi yetu.
Felista Abdalla ameunga mkono kauli ya Bi Njoroge akisisitiza kuwa serikali ichukue hatua stahiki katika kuwatetea watoto. Ni jukumu la
Kama Felista Abdalla, mimi ni Mkenya, kusema wakati watoto wananyanyaswa, sisi pia hatusupport kunyanyaswa kwa watoto. Hakuna mtu ambaye angependa mtoto pale atoke nje anyanyaswe. Sisi tunasimama waende shule wakasome, waangaliwe vizuri. Na kama mambo haya yanafanyika kwa sababu yako na yanafanyika, tungependa serikali ichukue hatua kali ili watoto waweze kusaidika, ili watoto wapate.
Watoto wanaelekezwa katika njia ifuatayo.
Naitwa Doris Achieng, mkazi wa Nakuru. Napenda pia kutoa onyo kwa watu wa media, maybe content creators. Waache kuchukulia kazi yetu kama mzaha, waache kuchukulia kazi yetu kama wanatafuta views.
Nikiripotia MTAANI Radio, jina langu ni Gideon Kipkoech.